Hatuwezi kupiga hatua yeyote kama nchi yetu haina amani, utulivu na mshikamano. Hata maendeleo ya mtu mmoja mmoja hayawezi kufikiwa, malengo ya mtu mmoja mmoja hayawezi kufikiwa kama nchi yetu haina amani, kama nchi yetu haina utulivu, kama nchi yetu haina usalama. Na mnufaika wa kwanza wa usalama ni kila Mtanzania katika eneo lake pale alipo. Mnufaika wa amani ya Serengeti ni mwana Serengeti mwenyewe. Yaani amani ikivunjika Serengeti hapa, waathirika wa kwanza ni wana Serengeti wenyewe. Aliyeko kule Iramba, yeye ataendelea na maisha yake. Aliyeko nje ya nchi, yeye ataendelea na maisha yake. Ninyi hapa mkivurugana, waathirika wa kwanza ni ninyi wenyewe hapa. Hilo hamuifanyii serikali, hilo hamfanyii rais, hilo hamfanyii makamu wa rais, hilo hamfanyii waziri mkuu, hilo haufanyii chama fulani cha siasa. Mkivurugana hapa, hasara ya kwanza, waathirika wa kwanza ni nyie wenyewe wana Serengeti hapa. Niliona nilisisitize hilo ili kila Mtanzania atimize wajibu wake wa ulinzi wa nchi yetu. Kila Mtanzania atimize wajibu wake wa kikatiba wa ulinzi wa nchi yetu. Kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi yake. Hawa wanaotufundisha uovu, na wengi wao wako nje ya nchi, hawana nia njema na sisi wala hawana nia njema na nchi yetu. Kila Mtanzania afumbue macho,